Naam, tumerejea tena na tunakupeleka moja kwa moja Moi Kasarani ambapo tukio la kuapishwa kwa rais wa tano wa Jamhuri ya Watu wa Kenya inafanyika hapo, wageni mbalimbali wakiendelea kuingia, wananchi pia wakiwa tayari wamechukua nafasi zao, na ni tukio ambalo hufanyika si mara kwa mara, ni kila baada ya miaka 5, na mara hii linashuhudiwa tena tangu liliposhuhudiwa mara ya mwisho 2017 Disemba 3, na leo hii anayekula kiapo cha urais kwa mara ya kwanza ni Dr. William Samoei Arap Ruto kwa rais wa tano wa Kenya. Alikuwa naibu rais kwa vipindi viwili na sasa anakuwa rais wa Kenya na ataanza majukumu yake rasmi atakapoapa. Kiutaratibu atakabidhiwa vitendea kazi vya uongozi kama vile katiba pamoja na panga, wenyewe wanaita alama za mamlaka, ma instruments of power, na mamia kwa maelfu ya watu wataweza kushuhudia. Ni tukio la aina yake na watu wengi wanatarajiwa kuhudhuria, na kama ambavyo unaona uwanja huu wa Kasarani ambao unaweza kubeba maelfu ya watu ukiwa umejaa, uwanja mkubwa na wa kihistoria kuliko yote katika taifa hilo, uwanja ambao upo takriban kilomita 13 kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Na hapo kumekuwa na historia, marais wengi wakiapishwa, shughuli mbalimbali za kitaifa zikifanyika hapo, lakini pia michuano mikubwa ikifanyika hapo, ikiwa huo pia hutumika katika michezo mbali mbali. Na timu ile ya maandalizi na mabadilishano ya madaraka bila shaka yoyote imefanya kazi yake na maandalizi kukamilika, na kwa mujibu wa ratiba shughuli hii inatarajiwa kuanza rasmi saa 4:30 asubuhi hii baada ya itifaki zote zile kukamilika na viongozi mbalimbali kuwasili, na inatarajiwa kuwa takriban marais 20 kutoka nchi mbalimbali ama wakuu wa nchi 20 kutoka nchi mbalimbali watahudhuria hapo, ikiwemo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Ni matarajio kwamba wataweza kuhudhuria katika tukio hilo, na kama ambavyo unaona hapo wageni wanaendelea kuwasili, lakini naona pia wananchi Hilda wale wameshachukua nafasi zao, na jana pia niliona watu mbalimbali wakisafiri kutoka maeneo mbalimbali ya Kenya kuja Nairobi kwa ajili ya kushuhudia jambo hili, hasa watu ambao wanatoka Rift Valley, maeneo ya Uasin Gishu, Eldoret, ambako naweza kusema ndio ngome nasema stronghold ya Ruto na maeneo mbalimbali ya nchi hiyo.
Kambi ama ngome
Unaona mahasla wenyewe wanajiita wakiwa na furaha kweli kweli. Sasa tuzungumze na Edwin Kegoli ambaye ni mchambuzi wa siasa za Kenya. Baadaye pia tutamtafuta Steve Shitera ambaye ni mwandishi wa habari wa runinga ya Citizen. Kwa sasa yuko tayari Kegoli. Kegoli, habari za hapo Nairobi? Karibu sana.
Nairobi kuko shwari, naona hali ya anga iko imara zaidi. Tumeamkia siku ambayo tunaona mabadiliko ya mamlaka pia ya uongozi.
Sasa na hali ikoje ama ukijaribu kuangalia kama umepita mitaani huko, hisia na wananchi pia wao katika hali gani?
Kuko shwari, nafikiria hali ya demokrasia ndiyo inapewa kipaumbele hivi kwamba nchi kwa ujumla inakubaliana na hali ambayo Dr. William Ruto ndiye anakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, na kumekuwa na hisia ambayo imekuwa ikiashiria kwamba tuweze kumuunga mkono kwa sababu anaongoza serikali ambayo ni ya wananchi wote, serikali ambayo yafaa ipambane na mambo ya the cost of living, iweze kupunguza bei za bidhaa, haswa bidhaa muhimu muhimu kama bei ya unga, mafuta ya petroli, mafuta ya kupikia. So ni hali ambayo pia inawa Inawaumiza wananchi, na hivi kwamba wanakubaliana waweze kumsupport William Ruto aweze kurudisha bei ya bidhaa chini, na vile vile mambo ya public debt vile vile, kwa sababu inaathiri sana mambo ya government investment na spending, kwa sababu pesa nyingi ama fedha nyingi zinaenda katika kulipa madeni, hivi kwamba inaweka hali ya niseme caveat kwa development. So ni mambo ambayo yanaguzia sana katika masuala ya wananchi. Wanasema kwamba tukuje pamoja kama Wakenya tuweze kuungana ili tuweze kupatia serikali nguvu.
Tukio la jana la rais anayeondoka kukutana na rais anayeingia limetafsiriwa vipi na Wakenya? Kwa sababu wawili hawa wamekuwa na tofauti muda mrefu.
Limetafsiriwa kama ishara ya demokrasia hivi kwamba iwe ulimuunga mkono ama hukumuunga mkono, uamuzi wa wananchi ni uamuzi wa wananchi, lazima uheshimiwe. Na Rais Uhuru Kenyatta hakutaka kuingia katika madaftari kwamba alikataa katakata kumweza kumualika William Ruto katika ikulu ya Nairobi, kuweza kumuonyesha hivi kama ilivyo ada kwamba rais ambaye anaondoka kumualika rais ambaye anaingia, ili katika ile tu itikadi ya kumwambia hapa ndipo ama hapa ndipo itakapokuwa jumba lako la rasmi la kutekeleza majukumu ya serikali. Na wananchi wamefurahia kwamba Rais Kenyatta hatimaye aliweza kumwalika William Ruto katika ikulu ya Nairobi, na ikulu hiyo kuanzia hii leo mida za niseme alasiri itakuwa makao rasmi ya William Ruto kama rais wa Kenya kwa miaka 5 ijayo, ambapo tena tutarudi kwa uchaguzi kuona kama wananchi wataendelea kumpatia uongozi ama watabadilisha tena serikali.
Hali itakuwaje? Kwa sababu mwaka 2002 kulikuwa kuna hali kidogo ya sintofahamu, hasa wananchi wakielekeza hisia zao kwa rais aliyekuwa anaondoka, Rais Arap Moi, kwa sababu hakuwa anamuunga mkono aliyekuwa anaingia, Rais Mwai Kibaki. Mara hii lile ambalo lilijitokeza, pengine unaona kuna dalili za kujirudia mara hii?
Kuna uwezekano kwa sababu wale watu ambao wanaenda katika uga wa Kasarani ni wale ambao ni wafuasi wa rais mteule William Ruto, na hivi kwamba huweza kukakuwa na hiyo hali ya kejeli jinsi ilivyokuwa mwaka wa 2002, lakini tutatazama tuone jinsi itakavyokuwa, kwa sababu hata kukiwa na kejeli itasaidia vipi? Najua maybe ni kumdunisha tu Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ni baadhi ya, unajua, niseme kwamba consequences ya mambo ambayo yamekuwa, kwa sababu uhasama wao umekuwa hadharani na wamekuwa hata wakijibizana hadharani, wananchi wakisikia, na kuna uwezekano vile vile wananchi wanaweza kuanza kuimba nyimbo za kejeli jinsi walivyokuwa wanamwimbia Rais Moi kama yote yawezekana bila Moi. So tutaona kama watakuwa wanamwimbia yote yawezekana bila Uhuru. So wamepata serikali bila Uhuru, na tutakuwa tunasubiri tuone kama watamwimbia manyimbo hizo za kejeli ama watamwambia ama watamtakia kwamba heri njema rais, unaenda nyumbani. Lakini sioni huenda wakamwimbia yote yawezekana bila Uhuru, na itakuwa kejeli sana.
Sawa sawa. Na Edwin, nataka kujua licha ya yote hayo, Rais Kenyatta Uhuru atakumbukwa kwa mambo gani hasa?
Nafikiria jambo ambalo linakuja juu zaidi ni mambo ya miundo msingi, kwa sababu ukiangalia mambo ya barabara, mambo ya kujenga tuseme zahanati hapa na pale, haswa barabara. Unajua saa hizi Kenya iko na takriban road network inayozidi kilomita 160,000 kwa jumla, ambayo ni idadi kubwa zaidi katika Afrika Mashariki. Na niseme kwamba amejaribu sana Kupanua barabara katika sehemu mbalimbali, na barabara husaidia haswa katika mambo ya kusafirisha bidhaa za kilimo kufika katika masoko na vile vile kufika katika uwanja wa JKIA kuweza kusafirishwa kwenda ughaibuni, na kwamba barabara zimefungua vijiji hivi kwamba watu waweza kusafiri kwa urahisi ikilinganishwa na miaka 10 awali. Na pia Rais Kibaki hayati aliweza kuanzisha mchakato wa kupanua taifa na miundo msingi ya barabara haswa. Ninazungumzia barabara kwa sababu ndio miundo msingi ambayo Rais Kenyatta alitilia mkazo zaidi, na niseme kwamba hii latest ambayo imejengwa Nairobi Expressway, ambayo inakupatia usafiri wa moja kwa moja kutoka uwanja wa Jomo Kenyatta International Airport hadi hapa Westlands, hivi kwamba hapo awali ilikuwa inakugharimu takriban lisali moja unusu ama mawili. Sasa hivi yaweza kukugharimu dakika 30 hivi, kwa sababu ni usafiri wa moja kwa moja, na barabara hiyo imejengwa kwa mambo ya public private partnership ambayo tuna kwa kimombo pia inakuwa abbreviated as PPP, na kuna zile projects ambazo pia hazijakamilika, tuseme kama projects za stadiums ama hizi viwanja vya michezo, na pia kitu ambacho Rais Kenyatta ameondoka mamlakani bila kutimiza vizuri ni jambo la kuweka kompyuta katika mashule, kwa sababu serikali yake iliingia mamlakani kwa ahadi ya kuwa digital, na digital ni kwamba kila shule itakuwa na computer labs, hivi kwamba wakati ambapo janga la corona lilipowasili, watoto wa wazazi ambao ni wa hali ya chini ama chochole duni kidogo waliweza kuwa na shida sana, kwa sababu watoto wa mabwenyenye waliweza kuendelea na masomo yao ya mtandao, lakini kwa sababu nyingi ya shule za umma ni wazazi ambao kipato chao ni cha chini kidogo, waliweza kuathirika sana na wakabakia nyuma, hivi kwamba kungekuwa na computers katika mashule zetu ingekuwa rahisi wanafunzi waweze kuwa katika ile hali moja. Na pia utaniruhusu niseme ya kwamba kusawazisha katika the difference ya mambo ya elimu ingeleta jambo la kufurahisha sana, lakini wale wanafunzi ambao tuseme kwa mfano wako katika shule ya Alliance na yule ambaye ako katika shule ya msingi ama shule ya district kule chini mashinani, wanakuwa na mtihani the same, maswali the same, lakini ukitazama jinsi ambavyo mtaala huu unatekelezwa ni tofauti sana, hivi kwamba yule ambaye ako kwa Alliance ako na maktaba ambayo ni mzuri, yule ambaye ako katika ile shule ya district maybe hata hawana maktaba, hawana practical science labs, hawana computer labs. So unapata KCSE ni ile ile, hivi kwamba kumekuwa na hiyo disparity ama difference ya delivery ya content ya education. Serikali ya William Ruto ikikuja na iweze kuinstall computer labs kwa shule, iweze kumake sure kwamba hizi computer labs ziko, science practical labs ziko, ya kwamba kila mmoja wa wanafunzi ana nafasi sawia na yule wa kule juu, hivi kwamba wakiweza kufanya mtihani yule ule wa mwisho wa kuweza kujiunga na chuo kikuu, wanapata mazingira ambayo ni sawa, isiwe kwamba maswali ni sawia lakini njia ama the process ya kuweza kuprepare ni different, kwa sababu lazima tusawazishe masomo na wanafunzi waweze kuwa na nafasi sawia ya kuweza kuhitimu katika maisha.
Edwin, pamoja na hilo la masomo, ni yapi matarajio ya walio wengi huko nchini Kenya juu ya uongozi mpya huu wa Ruto?
Musalia Mudavadi ambaye anakisiwa kuwa waziri mkuu katika serikali ya William Ruto alikuwa amesema ya kwamba mtaala mpya ambayo ulianzishwa na serikali hii inayoondoka ya Uhuru Kenyatta wa CBC, Competence Based Curriculum, ni kwamba hauna nafasi katika taifa letu la Kenya, na kwa Wakati mwingine walikuwa wametishia kwamba watauondoa mtaala huo na kuurejesha katika mtaala ule ambao ulikuwa wa 844, hivi kwamba maswali ya stakeholders ama stakeholders wakakuwa wanasema kwamba itakuwaje tayari serikali ishaweka pesa katika mtaala huu, wanafunzi washajifunza na mtaala huu, unataka uondoe. Hatma ya wanafunzi ambao already wanajiunga na junior secondary itakuwa namna gani? Ni busara kuweza kuondoa mtaala huu kwa ujumla ama yafaa mtaala huu upigwe tathmini, tuone ya kwamba unawezekanaje ama kutekelezwa vipi iweze kuwafaidi wanafunzi, iweze kuwafaidi wazazi. Ingawaje wazazi wamekuwa wakililia gharama ya juu ya mtaala huu kwa sababu wanatakiwa kununua bidhaa mingi sana ambazo zahitajiwa shuleni. Na wakati ambapo muungano wa William Ruto ulikuwa unaashiria kwamba utaondoa mtaala huu, wazazi wengi walionekana kuchangamkia na kuweza kukubaliana na jambo hilo, kwa sababu waliona wataponea kununua vitu mingi ambazo zinahitajika na shule. Lakini swali ni kwamba ukitazama mtaala ambao uliondoka wa 844 ulikuwa mtaala wa kimtihani, si mtihani wa kiujuzi. Mtaala ambao uliletwa ni wa ujuzi, hivi kwamba ujuzi utakuwezesha kujikimu kimaisha kuliko kufanya mtihani tu, kwa sababu ukienda hata katika vyuo vyetu unapata kwamba vingi vimeenda katika hali ama njia ya mtihani. Utapata wanafunzi wamejaa katika maktaba siku ya mtihani, lakini katika the normal learning period unapata hawapo, hivi kwamba tunapata graduates wenye wengi wao hawawezi kuadapt kwa changing times and circumstances.
Naam, ni Edwin Kegoli, mchambuzi wa masuala mbalimbali kutoka ya siasa kutoka kule Kenya. Kegoli, unatupata?
Ninawapata, nawapata.
Naam, naam, karibu uendelee, naona sauti ilikata.
Asante. Asante. Na niseme kwamba tumekuwa na mtaala ambao umekuwa ukizingatia sana mambo ya mtihani, na hii imekuwa ikiishia kwa taifa hili kupata university graduates ambao wanaelekea kutokupata kazi. Inakuwa ni vigumu kwa sababu hawana skills za kuwawezesha ku survive in a dynamic and changing times and circumstances. Lakini kwa mtaala huu na huu ambao umeletwa na serikali, unapata kwamba wengi wa wanafunzi wanaachana na chuo kikuu, wanasema kwamba mimi nataka niende katika technical institution, kwa sababu technical institution itawezesha mwanafunzi kupata skills ambazo akihitimu anaweza kuanzisha biashara ndogo afanye akijikimu nayo. Na hatusemi ya kwamba masomo yetu ya chuo kikuu ni mbaya, lakini yafaa vyuo vyetu viweze kuinnovate, viweze kubadilisha jinsi wanavyotekeleza mtaala wa masomo ya juu, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaendelea kuongeza karo ya chuo kikuu ila hali hatubadilishi quality ya masomo ambayo tunatoa. Isiwe tu tunatoza hawa wanafunzi wa vyuo vikuu fedha za karo nyingi ambazo haziashirii chochote katika output ama the graduates ambao wanawekwa into the job market. Na hata hii imeashiriwa na Kenya National Bureau of Statistics na vilevile the Central Bank of Kenya, vilevile imeashiriwa na Capital Markets Authority ambazo kwa ripoti yao ambao wametoa kuanzia mwaka 2014 hadi mwaka 2020 wanasema kwamba wengi wa vijana wanakosa ujuzi wa kujikimu, unajua, kwa sababu wako na degree kwa karatasi, lakini ukimpatia chance ya kuweza kutoa ujuzi fulani hawatawezeshwa kwa sababu hawajafunzwa ama hawajaelimishwa na vyuo vikuu ya kwamba unaweza kuwa na degree na pia ukaweza kuwa na ujuzi huu. Na ijulikane kwamba tukifikia mwaka wa tatu katika vyuo vikuu vyetu huwa kunakuwa na project research project ambayo huwa tunafanya. Nikatoa wosia ya kwamba inawezekana tuweze kubadilisha hiyo research project iwe a business project, hivi kwamba that university student akiendelea anaweza maliza na research project yake iweze kutathminiwa ya kwamba yaweza kuwa a business venture, hivi kwamba tuseme na Higher Education Loans Board ambayo ni taasisi inayotoa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu yaweza kuendelea na kufund hizi business projects ambazo wanafunzi wa vyuo vikuu walifanya katika mwaka wa tatu ili kupunguza idadi ya wanafunzi wanaohitimu wa vyuo vikuu kwenda jobless. Hii inasaidia sana katika mambo ya kuondoa umaskini, mambo ya kuondoa joblessness katika taifa letu la Kenya.
Naam, Kegoli, asante. Shughuli ya uapisho ndio leo na tumeona Ruto hapo baadaye katika karamu amewaalika watu hususan wa tabaka la chini. Hii imechukuliwaje?
Kwa sababu alikuwa anapiga kampeni yake kwa mfumo wa bottom up ambayo ni kubadilisha sasa kuweka focus kwa wale watu wa chini. Ni sawa yeye aweze kuonyesha kwamba hata katika inauguration yangu nitaleta wale watu wa tabaka la chini, aweze kudhihirisha kwa vitendo. Lakini huu uchumi hauhitaji mwaliko tu, huu uchumi wahitaji kuweza kuweka mikakati kabambe ya kuweza kuinua hawa watu wa tabaka la chini, kwa sababu ukimwalika leo hautamwalika kesho pia. Kesho atataka kuweza kujikimu kiuchumi, lakini ni vizuri, ila jambo ni kwamba atafanya nini ili kuweza kuboresha maisha ya hawa watu wa tabaka la chini? Na hilo ndilo swali ambalo liko katika kinywa cha Wakenya wengi, kwa sababu ukitazama katika reporting ya Capital Markets Authority na haswa Kenya Youth Enterprise Development Fund, ni kwamba wengi wa vijana ambao wako katika matabaka ya chini wanakosa uwezo na ujuzi wa kuweza kumudu biashara ama kuendesha biashara ndogo ndogo, hivi kwamba biashara zao huanguka baada ya mwaka mmoja ama miwili ya kuanzishwa. Swali ni kwamba naibu wa rais ambaye sasa atakuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ataweka mikakati ipi kuweza kuinua hawa vijana? Akiwapatia biashara, hiyo biashara haitaanguka.
Sasa
Akiwainua awapatie mapato, yataendelea vipi kunawiri badala ya kukua?
sawa sawa, shukrani sana Kegoli, asante sana na kutakia kazi njema hapo Nairobi.
Asante.
Naam, ni Edwin Kegoli, huyo mchambuzi wa siasa za Kenya, akizungumza naye moja kwa moja akiwa Nairobi. Na umeona pia hapo Moi Kasarani, uwanja ukiwa tayari umefurika asubuhi hii wakisubiri shughuli rasmi kuanza saa 4:30 kwa saa za Afrika Mashariki, na viongozi mbalimbali pia wakiwa wanaingia ama wakiwa wanawasili katika eneo hilo. Muda huu tupate habari, kisha tutaendelea na matangazo haya.